Karibu sana katika Chombezo Tamu iendayo kwa jina la Utamu wa Dada Binamu, ikiwa ni season ya pili na hii ni sehemu ya 15. Mtunzi, mwandishi na msimuliaji wako ni mimi Hans Maslini. Unaweza kunipata kwa simu namba 0657 422 551. Lakini heshima ziende kwa Elia Dotalimo aliyetuletea idea ya season ya kwanza ya Chombezo hii. Kama bado hujabahatika kuisikiliza season ya kwanza, basi subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix, kisha search Utamu wa Binamu na utaipata. Au unaweza vile vile kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, ambapo utaipata hiyo na zingine kibao. Simulizi Mix Entertainment ndiyo wenye jukumu la kuhakikisha simulizi hii na nyingine nyingi zinakufikia katika muda stahiki. Unaweza kuwapata kwa simu namba 0712 50 51 63. Angalizo linabaki pale pale, chombezo hii ni maalum kwa watu wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na hii ni sehemu ya 15. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu hii, hebu tuangalie sehemu ya 14 ilipoishia. Sehemu ya 14 tuliishia pale ambapo Chris na Maureen baada ya kumalizana haja zao, hivyo wanaagana na kila mmoja kwenda kwake na Chris kwenda nyumbani kwenye familia yake. Tuwemo sasa katika sehemu hii ya 15. Sehemu ya 15 inaanza hivi. Mpenzi, nilikumisi sana. Nashukuru kwa huduma yako ya leo. Hakika umenikuna ipasavyo. Ni kauli ya mwanadada Violet aliongea kimapozi huku akiwa amelalia kifua cha Chris, ikiwa ni siku ambayo walipanga kuonana. Unishinde mimi. Chris naye aliongea huku akisuguasugua mgongo wa Violet kimahaba. Leo umenipa dozi ya uhakika niliyoikosa kwako kipindi kirefu. Vai. Chris akaita na kumfanya Violet anyanyue shingo yake kumwangalia Chris usoni. Yes honey, akaitikia. Naomba nikuulize swali. Uliza. Utanijibu kwa ufasaha? Yeah. Hivi tangu tuachane siku ile mimi na wewe, ushawahi kukutana na wanaume wangapi? Chris akauliza swali ambalo lilimfanya Violet anyanyuke kitandani hapo alipokuwa amelala. Akaketi akiwa amejitanda shuka kitandani hapo kutokea kwenye matiti kushuka chini. Kwa nini umeniuliza swali hilo Chris? Vai badala ya kutoa jibu naye akamtwanga swali Chris. Nahitaji kufahamu tu. Violet akatulia huku akionyesha kufikiria kitu kwa makini. Ghafla machozi kutokea kwenye macho yake yakaanza kumtiririka kupitia kwenye mashavu yake na kutengeneza vifereji kwenye mashavu hayo na kudondoka chini. Ni wazi lilionyesha swali lile lilimkumbusha kitu. Chris naye alipokuwa amelala akanyanyuka na kuanza kumtazama kwa mshangao Violet. Mbona unalia Vai? Kuna nini? Vai badala ya kujibu sasa akaanza kulia kwa kutoa sauti. Chris akakishika kichwa cha Violet na kukiinamishia kwenye bega lake huku akimfuta machozi. Jamani Vai, kuna nini tena? Chris akatumia muda huo kumbembeleza Violet alionyesha kuna kitu amekikumbuka. Baada ya muda kidogo akanyamaza na kuanza kuongea. Historia yangu ya kimahusiano si nzuri kabisa, Chris. Hapo awali kabla sijakutana na wewe, nilikuwa na kaka mmoja ambaye yeye ndiye alinitoa usichana wangu. Yaani ndiye alinifunza mapenzi. Ndiyo, alinifunza mapenzi, kwani kipindi hiko nilikuwa sijui ba wala be. Nilimpa moyo wangu wote na niliamini nitafunga naye ndoa, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni tofauti na nilivyotegemea. Alikuja kunisaliti. Violet alimaliza maneno hayo kwa kilio cha uchungu. Oh, pole sana. Chris akaongea huku akimbembeleza. Huwezi amini Chris, nilimfumania kijana yule na shoga yangu kabisa, tena wanguoni, ambaye kila kitu nilichokuwa nikifanya na mpenzi wangu nilikuwa namuhadithia. Siku hiyo sikuamini kabisa, baada ya kuwafumania wakifanya mapenzi. Oh, pole sana, pole sana Vai. Aliendelea kumpoza. Lakini unajua nini Vai? Muda mwingine huwa wanawake mnasababishiana wenyewe kuchukuliana wapenzi.
Kutokana na kuhadithiana mambo ya faragha. Chris alielezea, hakika ilikuwa ni pointi ya kweli. Wanawake wengi huwaga pointi hii hawaijui. Utakuta mtu amelala na mpenzi wake lakini anaenda kumhadisia rafiki yake. Kumbuka kuwa unamhadisia yule rafiki yako, sengine hayo mambo hakuwahi kuyapata. Kwa nini sasa simchukue mume wako au mpenzi wako? Ala. Violet hakuchangia lolote kwenye maelezo hayo ya Chris. Ehe, ikawaje? Chris akahoja akimaanisha Violet aendelee. Basi nikaachana naye. Na tangu hapo nikajiapiza sitokuja kupenda tena. Na ndipo nikaamua kuwa prayer. Mwanaume yoyote yule akitaka mautamu yangu nampa. Maelezo hayo yalimshtua sana Chris, kwani akufikiria hata siku moja kitu kama kile angekisikia kwa msomi tena mwanamke yule. Akastaajabika sana. Ina maana umetembea na wanaume wengi? Akauliza swali la kijinga ambalo hata mwenyewe alijilaumu kwa kuuliza swali la kijinga kama hilo. Violet akajibu kwa kichwa. Vipi kuhusu kucheki afya, ulikumbuka? Chris akauliza swali lingine ambalo mapigo ya moyo yalimwenda mbio kupokea majibu yake. Violet akamtazama Chris usoni kisha machozi yakaanza kumlenga lenga kwenye macho yake na kudondoka chini. Chris akabaki ameduaa kuishangaa hali ile. Na huu ndo mwisho kabisa wa sehemu hii ya 15. Je, Violet atamjibu nini Chris? Mtihani mzito. Basi kujua hilo na mengine mengi tukutane katika sehemu inayofuata ya chombezo hii. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix, na kukumbusha, hebu fanya hivyo. Subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix, pia download application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store, kwani sasa hivi audio pia zipo huko ambapo unaweza ukazidownload kabisa. Simulizi Mix Entertainment siku zote wanagusa hisia zako.